Tukiangazia taarifa nyingine ni kwamba mkaguzi wa bunduki katika idara ya upelelezi amekosa kubaini ni bunduki ipi miongoni mwa zile zinazochunguzwa iliyotumiwa kuwaua vijana wawili mtaani Eastleigh mwaka 2017. Shahidi ameeleza mahakama kwamba ilikuwa vigumu kubaini hilo kwa sababu kati ya bunduki hizo hakuna iliyoambatana na maganda ya risasi kutoka eneo la tukio. Mwanahabari wetu Franklin Wala anaarifu zaidi.
Caliber 9.
Upande wa mashtaka ulipanga mashahidi kadhaa mahakamani, kila mmoja akitoa ushahidi wake dhidi ya mshukiwa Ahmed Rashid anayehusishwa na mauaji ya vijana wawili mtaani Eastleigh kwenye mauaji yaliyoripotiwa tarehe 31 mwezi Machi mwaka 2017. Mpiga picha wa DCI alielezea mahakama kuhusu picha alizopiga eneo la tukio siku hiyo.
Did you determine or identify from which firearm those bullets were fired? And you said no.
No. Yes, my lady.
You said we leave it at that. Yeah.
Baadaye mahakama ilianza kumsikiza mkaguzi wa bunduki ambaye ni afisa wa upelelezi Lawrence Nthiwa. Afisa huyo alithibitisha kupokea vitu kadhaa za uchunguzi ikiwemo bastola mbili, bunduki moja bandia na maganda 10 ya risasi. Mpelelezi alithibitisha kuwa vitu hivyo vyote havikutoa ushahidi wa kumhusisha Ahmed Rashid na kisa hicho, kwa sababu ushahidi kutoka eneo la tukio na bunduki zinazochunguzwa haziambatani.
Does your conclusion conclusively identify Kinyanjui or this gun to be the one that fired the bullets that you have been issued? That you are?
No, Your Honor.
Afisa mwingine wa kuchunguza mauaji Ruben Mwaniki akielezea hatua alizofuata za ushahidi aliokusanya. Kesi hiyo inaendelea kusikizwa huku mashahidi zaidi wakitarajia kuelezea wanachofahamu kuhusu tukio hilo. Ukaguzi wa bunduki zinazodaiwa kutumika kwa mauaji umekosa kubaini ni bunduki gani ilitumika kwa mauaji haya, na hivyo basi kuibua maswali ya ni vipi maafisa waliochunguza tukio hawakupata bunduki hiyo kuijumuisha kwenye uchunguzi wao. Franklin Wala, Runinga ya Citizen, kutoka mahakama ya Kibera.